Nataka nifundishe somo linasema sifa njema za msichana. Mwambie mwenzako sifa njema za msichana na sifa njema za binti. Mpigie Yesu makofi. Kwa sababu wewe hata kama sio binti, somo hili linakuhusu. Ukiwa baba litakuhusu tu. Amen. Kwa sababu ukiwa baba utakuwa na binti kwenye familia. Haleluya. Na katika somo hili nataka niwachane wazazi, kwa sababu kuna vitu mnafikiri ni vitu vya aibu, huwezi ukazungumza na mtoto wako, utapoteza. Utapoteza mapema tu. Zungumza naye, ondoa aibu. Amen. Bwana, mabinti ni hazina nzuri ndani ya kanisa. Hao ndio wanakuja kuwa wamama wa kesho. Hao ndio wanakuja kuwa walezi wa jamii. Hao ndio wanakuja kuwa walezi wa familia. Wanahitaji hii. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya kwanza mstari wa 8 imesema hivi: baada ya kupata kujazwa Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu anzia Yerusalemu, Uyahudi yote, Samaria na hata mwisho wa nchi. Amen. Msingi wa andiko hili unatumika katika mafundisho haya pia ya vijana ama mabinti. Tunapozungumza sifa njema, lazima binti sifa zake ziwe njema kuanzia Yerusalemu, yani mahali anapokaa, mahali kwa baba na mama. Haleluya. Binti yoyote yule, sema ehe. Binti yoyote yule anazungukwa na mazingira matano muhimu katika maisha yake. Sema ehe. Namba moja ni nyumbani kwao. Bwana asifiwe sana. Mazingira yanayomzunguka binti yoyote yule ni nyumbani kwao. Amen. Mazingira ya pili, shuleni. Bwana asifiwe sana. Shuleni kule anazungukwa na mazingira. Binti yoyote anazungukwa na haya mazingira ya shuleni. Amen. Akitoka hapo anarudi wapi? Mitaani, si ndio? Bwana asifiwe sana. Anarudi mitaani. Akitoka mitaani anaenda chuoni. Akitoka chuoni anaenda kazini. Kama sio kazini ni kwenye biashara. Bwana asifiwe sana. Haleluya, watu wa Mungu. Na kama sio kwenye biashara, ata interact na makundi ya jamii mbalimbali yanayomzunguka. Mazingira ya binti kijana lazima ayapitie. Sasa sifa inatokana na tabia. Tabia ikiwa mbovu, sifa inaharibika. Tabia ikiwa njema, sifa inakuwa nzuri, inajengeka. Kwa hiyo sifa ni zao, ni mtokeo, ni matunda ya maisha anayoishi mtu, ya tabia aliyoibeba, ya namna anavyoenenda, mwenendo alionao. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Sifa ya binti iko kwenye tabia yake, iko kwenye mfumo wa maisha, iko kwenye taratibu za namna anavyoishi siku zote. Haleluya. Vile unavyoishi ndivyo watu wanavyokuona. Vile unavyosema ndivyo watu wanavyokuchukulia. Vile unavyoenenda ndivyo watu wanavyokuelewa. Sifa yako inajengwa na tabia yako mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Haleluya kanisa. Yatamzunguka haya mazingira matano, lakini setting ya kwanza ni nyumbani, ambapo pale ndipo Yerusalemu. Pale ndo Kristo alimaanisha kwanza mkawe mashahidi pale Kristo. Ninazungumza na binti aliyeokoka, anayemcha Mungu, ambaye Mungu amemwokoa. Bwana asifiwe sana. Nazungumza na binti ambaye atakuwa mke wa mtu, ama ambaye ni mke wa mtu hata sasa. Bwana asifiwe sana. Haleluya watu wa Mungu. Ukumbuke ya kwamba ninyi mmebeba maisha ya watu, mmebeba maisha ya jamii. Mmebeba, ninyi nguzo muhimu sana katika maisha haya. Amen. Mabinti ni nguzo muhimu sana sana katika maisha ya watu, ya jamii. Ni nguzo muhimu sana. Wamama wamebeba jukumu kubwa, wanayo majukumu mengi. Mpigie Yesu makofi. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kule mbinguni wakati wanatafuta tafuta wapi Mwokozi akazaliwe, nafikiri walitafuta kwa sababu walitafuta wapi azaliwe. Wakati ule ujauzito umefika sasa, wakati wake angezaliwa wapi? Kwa hiyo pia huenda walitafuta kule mbinguni ni nani anaweza akabeba huo ujauzito.
Na nini walizingatia? Sifa. Amen. Sifa njema iliyokuwa kwa Mariam. Bwana asifiwe sana. Sifa nzuri iliyokuwa imebebwa ndani ya Mariam. Na akaonekana Mariam pale Israeli alikuwa na sifa zote zilizokuwa zimeenea. Bwana atusaidie sana. Haleluya, watu wa Mungu. Ndio maana Mungu anasema katika kile kitabu cha Mwanzo sura ile ya 2 mstari wa 18, si vema mtu huyu awe peke yake, bali nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Bwana asifiwe. Neno la Kiebrania linalotumika msaidizi wanaita Ezeri. Ezeri. Ezeri ndio linatumika kama msaidizi. Msaidizi hapa hakuwa na maana kwamba ana nguvu kuliko anayekuja kumsaidia. Ama msaidizi hapa hakumaanisha ya kwamba ni bora kuliko anayeenda kumsaidia. Isipokuwa lilimaanisha ni mtu atakayemfaa, ni mtu atakaye endana, wataingiliana, watachukuliana, watashabiana. Ndio ilikuwa na maana hiyo Ezeri. Bwana asifiwe sana. Haleluya, watu wa Mungu. Na tunamuona aliyefanywa wa kufanana alikuwa ni mwanamke. Kwa hiyo mwanaume alikuwepo, lakini akafanya wa kufanana. Bwana apewe sifa sana. Maana yake ni nini sasa? Jamii inamtaka binti, inamtaka mama afanane nayo. Amen. Wanaume wanataka binti ama mwanamke anayemfaa, wanaoweza kuendana kindoto, kimawazo, kifikira na kinini. Bwana asifiwe sana. Sasa anatengenezwa wapi huyu binti? Anazalishwa wapi huyu binti? Anaandaliwa wapi huyu binti? Kwa vyovyote vile ni katika ngazi ya kwanza, ni kwenye familia. Makuzi, malezi, mafundisho, utamaduni, mila zinazomtengeneza huyu mtu atakuja kuwa wa kufanana na mtu mwingine. Amen. Biblia inasema mke mwema, inataja sifa za mke mwema, anasema ni yule anayeamka asubuhi, alfajiri, asubuhi na mapema, si ndio? Kabla usiku haujafanyaje? Haujaisha. Huyu ni mke mwema. Huyu ameshatoka kwenye hatua ya ubinti akaenda kwenye kuwa mke. Anaamka mapema kabla usiku haujaisha. Lakini huyu mke, huyu mwanamke anawezaje kuamka mapema kabla usiku haujaisha ikiwa tu wakati wa ubinti alikuwa hawezi kuamka mapema usiku haujaisha? Analitoa wapi desturi ya mama amke mapema kabla usiku haujaisha, wakati yeye angali binti hakuwa na hiyo mazoea kwenye familia yake? Na anaamka asubuhi kabla mapema sana kabla usiku haujaisha. Bwana asifiwe sana. Sasa unajua tuna changamoto hizi sasa hivi. Tuna mabinti sasa hawako nyumbani kwenye familia, si ndio? Tunajua kwenye dunia ya sasa hawako kabisa huko. Wengine wamepanga, si ndio? Wapo wamepanga, wanaendesha maisha yao independent, si ndio? Wanajitegemea. Sasa ukimwambia amke mapema na yuko peke yake, sijui anaenda wapi, si ndio? Sijui anaenda wapi. Sometimes hii inaweza ikaonekana kama a crazy teaching, eh? Lakini ukweli ni kwamba sasa kuna mfumo atakaofuata baadaye pale. Lazima afundishwe, aelewe hivyo kwamba binti lazima azoee hii mazingira ya kuamka mapema. Amen. Akiamka mapema anaanza na shughuli, kwa sababu huwezi ukafika kwenye kupanga ikiwa hukutokea kwenye level ya shule ya msingi. Ikiwa hukutokea kwenye level ya sekondari, ulipita shule ya msingi, ulifika sekondari, ulikuwa una maandalizi lazima ya kwenda shuleni. Kwa hiyo kuna mfumo umekuzoeza. Ndio maana ya shuleni wanahesabu namba, wana maana uamke kwenye muda fulani, ufanye majukumu kadhaa wa kadhaa nyumbani, alafu uweze kwenda kutimiza majukumu mengine. Bwana atusaidie sana. Kwa binti yoyote ambaye anajua tu kwamba lazima utafika sehemu fulani, hapa utawajibika tu, lazima ujenge ile dhana. Wazazi lazima tuwajengee watoto wetu dhana hiyo, fikra hiyo, mtazamo huo kwamba anahitaji kuamka mapema, afanye shughuli za nyumbani kabla hajaendelea na majukumu mengine ya kishule. Bwana asifiwe sana. Kuna watoto akiwa mwanafunzi mpaka atamaliza hawashiki chochote Nyumbani hawashiki fagio, hawafanyi chochote, hawafanyi usafi. Yaani yeye kwa sababu ni mwanafunzi akiamka anaondoka anaenda. Ndio umebarikiwa. Nyumbani inawezekana kuna msaidizi, lakini haitoshi, lazima uamke uzifanye zile kazi mwenyewe. Bwana asifiwe. Ni zoezi la muda mfupi, lakini lina maana sana. Kesho linakuja kukupeleka somewhere, mahali fulani. Haleluya.